Wazalendo ni watoto wanajitolea sana kwa nchi yao. Wazalendo wanajitolea sana, wanatia maisha yao hatarini, lakini wenyewe wanahangaikia, hakuna kuwasumbukia. Wanajitia mbele ya risasi, wanalala vibaya, wanakula vibaya. Lakini wakati nilifika kwenye hospitali general, nilikuta wazalendo ndani ya hospitali ni kama vile wa maibobo, wanatunzwa kama vile nyama. Mzalendo anakosa sabuni, mzalendo analala njaa, mzalendo anaumia angaliki. Wakati hajaumia unajitapa nina wapambanaji, wakati anaumia inakuwa ni gharama ya jamaa yake, tunawatupilia ovyo. Ndio pale nilijisikia hapana, kama nitakuwa na dolari 5, dolari 10, mimi nafungua kituo cha afya juu ya matunzo ya wazalendo. Na wale wazalendo sio mzalendo peke yake, iwe mzalendo, mke wake, watoto wake, mimi nabeba gharama ya kila mzalendo wa matunzo yao. Mzalendo wowote ule, awe wanani wanani wanani, niko tayari nabeba mzigo wake. Hata ngambo ya ndugu zetu wa FARDC. Leo tunajikamata kama FARDC ni adui wetu. Hapana, FARDC sio adui wetu. FARDC anavala nguo ya kijeshi na mimi navaa nguo ya kijeshi, yani sisi wote ni wamoja. Mgonjwa wote ule, awe mzalendo awe FARDC, karibu kwenye kituo cha afya atapata matunzo ya bure. Tumetengeneza na Kinshasa, na Kinshasa inafurahi sana kwa hali ya kusema kama tunabeba mzigo wa kusaidia wazalendo kwa matibabu.
Madaktari wawili pamoja na waganga wengine wapo imara hospitalini hapo kwa kuhudumia wagonjwa wao. Daktari Patrick Okito ni mganga mkuu wa hospitali hiyo, anazungumza.
Un mois bako natunziwa, iko mupya, haiko ya zamani. Un mois déjà batu bako natunziwa, iko projet, j'espère que dans quelques temps itakuwa kitu moja kabambi. Bon, tunapokea be banakuya na masasi hii nani ya fortement ilifanikiwa hapa nani Biriba, bazalendo yetu walikuyaka hapa hivi, tunawatosha masasi kumigulu, wengine walikuwa banapatapata masasi na pita kumnani yote tunatunza. Wengine batoto yao wako nakuya magonjwa ya malaria, magonjwa mingi mingi tuko natunza, babibi yao wako nakuya tuko natunza magonjwa ya mingi. Sisi wote tuko bazalendo, tunajitolea juu ya kutunza bandugu yetu bako napigania inzi. Ataenda kwa hospitali generale batamwandikia ordonnance, ataenda hivi kama ordonnance haiko kidonda naanza oza. General Bendera alikuya ku hospitali general bialiona alikwazika kutoka yake njo alituitaita asiye batoto bako natunziwa mubaya mwetu fukuru hospitali ya batoto dawa yote ordonnance yote munipatie yake basi lomba ordonnance madawa yote anauza, anatuka anauza madawa yake.
Wazalendo wanaotunzwa hospitalini hapo wanashukuru vya kutosha kwa kufunguliwa kwa hospitali hiyo, kama anavyosema hapa mmoja wao aliyejeruhiwa kwenye mashamba ya vita.
Sisi kama wazalendo tulikuwa tunaona kama vile tunaterekezwa hali yoyote ile, na tulikuwa tulishakuwa DC. Wakati tunaenda ufuru kule tunapata matatizo, tunalumia, hatukuwa tunapata msaada yoyote ile. Lakini bado sasa tunaona kabisa huyu kamanda General Bendera anatukumbuka kabisa, kwa kuwa na sisi tunaanza tunziwa. Kama mimi hapa nilikuwa na matatizo ya nilianguka mwambiskadi, ngao watu wanakomante virefu, lakini kufatana na matunzo naendelea kupata. Namshukuru sana General Bendera pamoja na huyu Dr. Okito Patrick ambaye anaendelea kunitibu. Baba journaliste, hii sio safari ya kwanza naumia. Nafasi ambapo napelekwa na hapa leo kwenye leo nafikishwa, naona hii ni hospitali kabisa. Kwa kuwa naona msiku tatu beti niliterekeza, naanza tembea, najisikia bien, naanza nyanyua mgonjwa mwenyewe polepole, kujipeleka chooni, kujipeleka bafuni, kwenda kuoga na vile kabisa. Naona hii ni hospitali, tena ni hospitali kubwa kabisa.
Hapa kwa de santé kwanza nashukuru Mungu ajili nilikuwa niko mgonjwa miaka 15, nilikuwa niko atapika damu, banipia masasi mnani mbarabara, nilikuwa fanya intervention. Sasa nipiga masasi kanipa hospitali kwa sababu ni gharama ikashindikana. Mimi nikashukuru Mungu akanishusha nyota yangu. Ya Bendera akanikamata akanijere kwa kutanisha ile kutapika damu ishenda fanya ishenda naisha.
Hospitali hiyo ilianzia Mulongwe katika mtaa wa Munanira na kuhamia Ruzozi Kalundu baada ya kupanuka na kujitokeza kwa wagonjwa wengi. Wazalendo wasio na silaha wahitajika pia kuchangia kwa maendeleo ya hospitali hiyo kwa matibabu ya wapiganaji.
Rais wa zamani Joseph Kabila wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo amewekewa vikwazo Alhamisi hii Aprili 30 mwaka 2026 na nchi ya Marekani. Uamuzi huu unasemekana kuwa ulitangazwa na ofisi ya udhibiti wa mali za kigeni OFAC, unatokana na shutuma nzito za uungaji mkono wa vifaa vya kisiasa kwa vuguvugu la waasi la AFC M23 pamoja na jeshi la huko Rwanda.
pamoja na makundi yenye silaha mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Sio tu M23 wala makundi kutoka huko Rwanda, bali makundi yote yanayomiliki silaha kinyume cha sheria ndani ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo zimeshutumiwa pamoja na Joseph Kabila, na ndiyo maana Joseph Kabila ameweza kupewa vikwazo na nchi ya Marekani. Vikwazo hivyo ni pamoja na kufungia mali zake zote zilizo nje ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na nchi ya Marekani. Nchi ya Marekani inachukua hatua ya kidiplomasia ambayo haijawahi kushuhudiwa nchini humo, ikimlenga moja kwa moja mtu aliyeongoza nchi hiyo kwa miaka 18 akiwa ni Rais Joseph Kabila, huku mivutano ya usalama mashariki mwa Kongo ikiendelea kukaa licha ya makubaliano ya hivi majuzi ya kikanda huko Uswisi ikilenga kumaliza vurugu zinazoshuhudiwa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Shughuli zinazohusishwa na rais huyo wa zamani ni tishio la moja kwa moja kwa utulivu wa kikanda.
Kabila yenye alitoa après avoir ile masanction kuanguka, Kabila anasema ya kwamba anajireserve droit ya kusaisir justice internationale contre Etats-Unis. Misi huko kwa watu wenye kama akili zabo na kuwaka ndani mavi au makamasi, sijui. Na ikiwa kama kuko watu wenye mwakili yabo à la place ya kuwa na akili iko na makamasi, huyu Kabila Kanambe naye iko ndani, Kanambe naye iko ndani juu haviwezekani un ex-président de la République kama vile République démocratique du Congo uko billionnaire en dollar. Kabila estimation yako iko estimée à 500 milliards de dollars, 500 milliards de dollars njo zenye iko nazo. Kabila angali anatafuta kitu gani kwa kusema aseme tena haende mu rébellion? À la place angelitulia akule franga yake kwa amani, tena Tshisekedi angelimfuatilia. Kwanza mimi nitafanya appel juu ya sanction ya Etats-Unis contre Kanambe. Nitapenda société civile ya Sud Kivu, Nord Kivu, vraiment audio yangu muipartage massivement. Société civile ya Sud Kivu, Nord Kivu, Tanganyika, male Maituri, Siuma, Katanga, société civile zimobilize batu baingie mu barabara juu kusoutenir sanction ya Etats-Unis. Société civile zingize batu mu barabara juu kusoutenir sanction ya Etats-Unis. Kabila anasema aseme anajireserve droit ya kuambia baavocat yake basaisir Cour pénale internationale, justice internationale juu ya masanction zenye Etats-Unis balimshikia. Sasa kama yata saisir justice internationale, Kabila anatumikisha franga zake zenye alitengeneza au anatumikisha franga dolari za Baamericain zenye balitengeneza? Cha kushangaza, batu wa Kabila balikuwa nasema kama Kabila hana franga Etats-Unis. Sasa kama Kabila hana franga Etats-Unis, ile masanction namshika Kabila kunini? Ile wanasema pilipili yenye mtu akukula haiwezi kamuwashi. Bandugu, hali ya Kongo inaingia mu ampleur ingine, inaingia mu ampleur ingine. Kabila hata asaisir justice za dunia nzima, akamate baavocats ya dunia nzima, asifikirie kama kuko kwenye anaweza akabeba Etats-Unis. Hakuna kwenye atabeba Etats-Unis, hakuna kwenye atabeba Etats-Unis Kabila, juu mapreuves zote ziko, preuves zote ziko, mapreuves zote ziko, marenversement ya pouvoir par force Kinshasa, Kabila alikuwa iko na vifanya, alikuwa ataka kuvifanya na alivifanyaka vikashindikana. Gouvernement yenye ko élu démocratiquement, communauté internationale ina reconnaître gouvernement ya Tshisekedi comme un gouvernement élu démocratiquement, ina reconnaître vile, même si wanasemaka no, kuna kulikuwaka mamagouilles, mamaglissement, mavitu gani, mais gouvernement nani, communauté internationale ina reconnaître. Sasa huyu mtu anataka kurenverser gouvernement yenye ko élu démocratiquement, Hiyo yote mapreuve Etats-Unis iko nayo, na njo ma sanction iko inaanguka de jour au jour. Huyu ka nani Paul Kagame alimshindaka Kanambe bujanja na mayele. Paul alionaka kama iko épuisé, hana tena kitu, na wakati yenyewe aliona kama hana kitu akafanya appel kwa Kanambe. Juu Paul aliona ya kwamba yeye hana franga tena kufinancer vita ya M23. Paul Kagame akafanya appel kwa Kanambe bumbafu mwekwa makamasi mchichwa ex president mweko na mafranga ya ajabu andafanya rébellion. Kanambe anakuya, wakati anakuya anaanza kudécaisser franga, kuuza maarmement, andécaisser franga anza maarmement. Etats-Unis naona vile sasa, hii mouvement inatoka wapi? Acha tukuoneshe sanction pa inatombe. Paul yalikuwa bani wa masanction. Huyu Kanambe alikuwa kaya bani wa masanction. Viki alikia mugulu wake anakuwa wazi ndani, sanction hizi zinaanza kutombe. Bandu tongwele tutaona qui vivra verra.